Kaimu kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco ameongea na waandishi wa habari leo kuelekea mchezo wake wa marudiano dhidi ya Congo wa kuwania kufuzu kucheza fainali za mataifa Afrika ambao zitafanyika mwaka 2025 pale nchini Morocco. Hemed Suleiman ameeleza maandalizi ya kikosi chake na kusema kiko sawa, lakini ikumbukwe kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa atakuwepo pale kuongeza nguvu Taifa Stars, pamoja na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete naye amethibitisha kwamba atakuwepo kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Morocco anaeleza maandalizi ya kikosi chake yalivyo na namna ambavyo wamejipanga kuikabili Congo.
Okay, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu nafikiri tuko wazima, sio? So yeah, baada ya kucheza mechi yetu ya kwanza ile tumerudi nyumbani, tumepata section training nafikiri kama mbili hivi na leo tutamalizia. Jambo lenye kutia moyo kwamba wachezaji wote katika afya njema, hatujapata serious injury mpaka sasa hivi, wote wako vizuri, physical, mentality wako sawa. Najua naenda kucheza mechi nyingine ya pili. Tumepoteza mechi ya kwanza, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana katika mechi ya kwanza na I'm happy wachezaji wameweza kupokea, wameweza kufahamu, tumeona makosa yetu tunayarekebisha na tumeweza kuyarekebisha kwa kiwango kikubwa, na naamini tuko vizuri, tuko sawa kwa mchezo wake, physical, mentality, tactical approaches, tuko vizuri mno. Kama ambavyo wamesema mwanzo, tumekaa na wachezaji, tumejaribu summarize vitu vingi, sio ikiwamo hilo ambayo bado tuna matatizo ya katika kipindi hichi kifupi hatupati matokeo. Kwa hivyo mimi nafikiri wachezaji wetu waelewa sasa hivi wanakuwa wana progress more professional, nafikiri kitu kama hicho, tuko advance kiasi fulani, sio? Kwa hivyo wameadapt hali na nafikiri kesho mtaona vipi wanabadilika, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri ni swala la muda tu. Kwa hivyo tunajaribu kuondoa hii hali kuhakikisha kwamba mechi za nyumbani na kwa advantage kwetu sie na tunapata matokeo.